Leo kocha Gomes anatarajia kuiongoza timu ya Simba kwenye mchezo wa kwanza wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Didier Gomes Da Rosa amesema kuwa utakuwa ni mchezo mgumu ndani ya dakika 90, akiwa na deni la kupunguza alama ambazo ameachwa na vinara Yanga. Yanga wana jumla ya alama 44 mara baada ya kucheza michezo 18 bila kupoteza na wameachwa na wapinzani wao kwa jumla ya alama 9, huku Yanga akiwa amecheza michezo 13 wakiwa wamepata ushindi, lakini michezo mitano ndio ambao wametoa sare. Leo Februari 4, Simba itakuwa ugenini kusaka alama tatu muhimu dhidi ya Dodoma Jiji inayonolewa na kocha mkuu Mbwana Makata. Huu ni mchezo wa kwanza kwa kocha Gomes ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara mara baada pia ya kurithi mikoba ya Sven Vandenbroeck aliyebwaga manyanga Januari 7. Mchezo miwili ambayo aliongoze ilikuwa ni ile ya Simba Super Cup ambako ilishinda mchezo mmoja dhidi ya Al Hilal mabao 4-1 na ililazimisha sare ya bila kufungana na TP Mazembe ambao katika mchezo huo nyota wake Meddie Kagere hakucheza. Kocha huyo pia amesema kuwa utakuwa ni mchezo mgumu na wenye ushindani, hasa ukizingatia kwamba kila timu inahitaji alama tatu. Tuna mechi tatu za kucheza nazo, tunahitaji ushindi, hivyo haitakuwa kazi nyepesi. Tuna kazi pia ya kupunguza alama ambazo tumeachana na vinara wa ligi kuu ambayo ni Yanga. Simba ipo nafasi ya pili na alama 35 mara baada ya kucheza michezo 15. Inakutana na Dodoma Jiji ambao pia iko nafasi ya 10 ikiwa ina alama 22. Kikosi hicho kilitia timu Dodoma jana Februari 3 na kufanya maandalizi ya mwisho ya mchezo wao wa leo dhidi ya Dodoma Jiji ambao ni wenyeji wa mchezo. Simba atakuwa na pambano la aina gani? Itakuwa ni mchezo wa aina gani? Ni jambo la kusubiri na kuweza kuona. Lakini pia tumefanya mazungumzo maalum na kocha Didier Gomes Da Rosa, kocha wa wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye anakiongoza kikosi hicho kwenye mchezo wa kwanza kabisa wa kiporo. Na mara baada ya hapo Simba watarejea Dar es Salaam ama watasafiri moja kwa moja na kuelekea Dar es Salaam, wakifahamu fika kabisa kwamba mara baada ya mchezo huo wanataka kuweza kusafiri kwenda kufanya maandalizi ya mchezo wao wa tarehe 7 dhidi ya Azam, na mara baada ya hapo pia wana mchezo dhidi yao na AS Vita ambako pia watasafiri moja kwa moja tu kwenda kuifuata tarehe 12, siku ambazo sio nyingi sana. Kwa hiyo itabidi wakimaliza back to back wasafiri kwenda kufanya maandalizi mengine wakiwa pale DR Congo. Kocha Didier Da Rosa wakati mahojiano maalum na waandishi wa habari.
Coach, tomorrow you'll be having the tough game.
Kocha, tunajua kwamba kesho utakuwa na mchezo mgumu kwa sababu kwanza kesho ni mechi yako ya kwanza tangu umewasili hapa Tanzania. Umejipangaje?
Yeah, it will be a tough game, but
Utakuwa mchezo mgumu, lakini tuko tayari kupambana.
we have three match in our hand, and we must win three times.
Lakini kitu cha muhimu zaidi, tuna mechi tatu mkononi.
Okay, so the first match
Na katika mechi hizo tatu, mechi ya kwanza ni kesho kati yetu na Dodoma Jiji.
against the team of Dodoma.
Na nimejitahidi kutazama baadhi ya mechi zao na mwendelezo wao katika ligi hii ya Tanzania bara.
Okay, I watched this some of their match and but give on the ground tomorrow because it's very important
Lakini kikubwa kwa wachezaji wangu, tunahitaji kupambana kwenye uwanja kesho ili kupunguza gepu letu lililopo baina yetu na Yanga.
to minimize the step with Yanga. Yanga
Kama nilivyotangulia kusema kwamba tuna mechi tatu mkononi na tuna hamasa ya kutosha kwa sababu tuna uhakika na tunachokifanya na kwa sababu tumetoka kwenye Simba Super Cup ambapo tumeshinda.
very committed. We are very motivated. We are confident because we just the goal
Kwa hiyo tuko tayari.
We are ready.
So you have done your homework and you know.
Kwa hiyo kocha, kwa maneno hayo tayari umefanya jukumu lako la msingi, na unawafahamu vipi Dodoma FC?
Yeah, I watch some sequence, some match. I already. Yeah, I watch some sequence.
Ndiyo, nimejaribu kutazama mechi kadhaa walizocheza Dodoma Jiji.
Maybe like
Kwa hiyo tukutane kesho tuone kitakachojiri, lakini tumejipanga.
tomorrow, but we are prepared
Lakini kama nilivyosema, tunahitaji kupambana kwa sababu ratiba iliyotoka inatubana sisi.
we must come on also it's very important
Tuna mechi mbili kwenye wiki hii na tutakuwa na mechi moja kule Congo DRC.
because very busy.
Baada ya hapo tutakuwa na mechi tena na Yanga. Kwa hiyo tunahitaji kukusanya pointi kwa kadiri inavyowezekana ili twende kwenye uelekeo mzuri.
After one match against Yanga, and so we need to take point to go in a very good way.
Vipi kesho utaingia na mfumo gani kocha?
Okay, maybe you are the coach of the opponent.
Hapana, hapana. Kwa hiyo wewe ndo kocha wa Dodoma Jiji kwani?
No, I can't plan, but
Hapana, siwezi kutoa mbinu zangu hadharani. Lakini ninachoweza kuongezea tu kwamba tumejionea wachezaji wangu wamefanya vizuri sana kwenye Simba Super Cup, na kikubwa tu kwamba tuko tayari kupambana na Dodoma Jiji.
we have player in the last tournament. Some player confirm their ability, and of course we prepare with them because We need to be positive, but please allow me to not tell you how we are going to play.
Tunahitaji kuwa makini huku tukiimarisha ulinzi, lakini siwezi kusema kwamba tutatumia mfumo gani.
Any message to the fans of Simba?
Labda kocha, una ujumbe gani kuhusu na mashabiki wa Simba?
I was very happy Yeah, I was very happy to see them for the first time tournament.
Ndiyo, nina furaha sana na ningetamani kuwaona kesho waje kwa mara ya kwanza, mimi nikiwa kocha wa Simba, waje waangalie mpira mzuri.
I hope that also tomorrow they will be a lot. A lot is very important.
Tunajua wana imani kubwa sana na timu yao, lakini pia na benchi la ufundi ambalo ni jipya kwa sasa.
They are big support, and I'm completely sure that the player and the staff also like them.
Kwa hiyo ninaamini kesho watajitokeza kwa wingi na ninawatarajia kuwaona na nitafurahi kuwaona uwanjani kesho.
So I expect them in the stadium tomorrow.
Una neno gani kocha kuhusiana na uwanja, hali ya uwanja, hasa eneo la kuchezea?
About pitch, I have no comment to do.
Mimi siwezi kuzungumzia kuhusu uwanja kwa sababu mimi kazi yangu ni kufundisha. Pitch inaweza isiwe nzuri sana au isiwe mbaya sana, lakini tuko tayari kuitumia kwa sababu na ratiba iko hivyo.
It's not a bad pitch. Pitch what I know, we have to play on this pitch. It's only that. Yeah, it will be a tough game, but we are ready to fight. It's very important. We have a free match in our hand, and we must win free time. Okay, so the first match is tomorrow against a good team of Dodoma. Okay, I watched some of their match, and they are consistent, but we need to give all in the ground tomorrow because it's very important to minimize the step with Yanga. Like I say, we have free match in the end, and everything is possible. We are very committed, we are very motivated, and also we are confident because we just won the Simba tournament. It was a good thing for us, so we are ready. I watched some sequence, some match. I have a very good idea of this team. Huh? So we will see tomorrow, but we are prepared this match very, very well, and we must count on ourselves. It's very important, huh? Because the future is very busy with two matches this week, with one match in Congo, after one match against Yanga and Al Ahly. So we need to take point immediately and to go in a very good way. Okay, maybe you are the coach of the opponent.
No, by the way.
So, no, I can give you the plan, but we have seen a very good player in the last tournament. Some player confirm their ability, and for sure we will play with them because we need to be positive, very offensive. But please allow me to not tell you how we are going to play. Yeah, I was very happy to see them for the first time during this tournament, and I hope that also tomorrow they will be a lot, a lot. It's very important, they are big support, and I'm completely sure that the player and the staff also like them. So I spend them in the stadium tomorrow.